Mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Maria Marwa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Kisango, kata ya Kinesi, wilaya ya Rorya mkoani Mara, amejikuta hana mkono wala titi la kushoto baada ya mume wake kukata sehemu hizo kwa mapanga, kwa madai mume wake huyo alitaka kujua missedcall iliyokuwa katika simu ya mwanamke wake ilikuwa ni ya mtu gani. Katika mkasa huo ambao ulitokea Septemba 7 mwaka 2022 wilayani humo, Maria alifikishwa hospitali ya Rufaa ya Musoma huku ziwa lake na mkono vikiwa vinaning'inia, ambapo baadaye viungo hivyo vililazimika kuondolewa kutokana na kuharibika zaidi. Mtuhumiwa wa tukio hilo Weremu Wambura mwenye umri wa miaka 57 inadaiwa baada ya kufanya tukio hilo alitokomea kusikojulikana. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Tukio lililonikuta tarehe 7 usiku saa 3, mume wangu kunijeruhi mapanga. Mimi kwa tulikuwa tumelala, tulikuwa tumeshamaliza kupika, tukaenda kulala, akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, akaanza kuniambia majina, naomba unipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza kuna namba moja iliyopigwa juzi, iko wapi missedcall? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema ndo akatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha. Hatukuwa na ugomvi wowote, kwa maana nilienda kuchunga, nilitoka saa 12 kuchunga. Nilipofika nikaingia jikoni nikapika, hatukuongea naye, yeye amekaa tu. Hakuna yani hata kuulizana neno lolote wala kugombana.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Nina miaka 19
Na watoto wangapi?
na watoto 6.
Labda katika kipindi chote cha maisha yenu labda mmekuwa mkipigana pigana au
Alikuwa ananipiga tu kipindi, amenipiga nikaenda kwetu, nikamaliza miezi 6 nikarudi tena tukashauriana, nikarudi kuja kuona watoto.
hiyo ya miezi 6 ilikuwaje mpaka ukaenda nyumbani?
Alinipiga nikalazwa tena kituo cha nani hapo cha Kinesi, akanipiga rungu bavuni. Sasa ndio wakutu wakaamua tungoje uende kupumzika pale nyumbani. Nikapumzika, akaja analia, kaleta watu. Wakashauriana tu nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea tu kwa kutukana tukana tu, ile navumilia. Navumilia tu hivyo hivyo, tukaendelea tu kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Lakini ilikuwa sio kwamba siku hiyo tulikuwa tumegombana naye, hakuna.
Kwa hiyo siku zingine hizo ni matusi tu hakuwa anakupiga.
Alikuwa anatoa tu matusi, nazoea tu, naendelea na kazi zangu, naona mwambie
Labda alikuwa anapiga haumii sana.
hakuwa hajanipiga tangia siku hiyo.
Siku ya tukio alipokuwa anakupiga, watoto walikuwepo ndani?
Yaani watoto walikuwepo, walikuwa yani mwingine alikuwa ananyoosha nguo za shule wa kisichana. Nikamwita Gati, njoo niletee simu. Akasema mama iko wapi? Ngoja mimi mwenyewe niamke niende nikaichukue. Nikaamka nikaenda nikachukua. Lakini mtoto alikuwa huko nje, alikuwa akafunga mlango wa chumba. Mtoto alikuwa huko sebuleni ananyosha nguo za shule. Si mrefu, ni hasira hasira tu.
Wewe ni mke wa ngapi?
Mimi mke wa pili.
Mke mkubwa yuko wapi?
Alishatoka.
Kwa nini?
Alitoka kwa nini?
Sijui mimi nilikuta ametoka, akaniachia, nikakuta watoto wako hapo nimewakuza, wako wameoa, wako hapo nyumbani.
Aliacha watoto wangapi?
Watatu wa kiume.
Wewe mtoto wako aliomba msaada ni yupi na ilikuwaje mpaka akaomba msaada?
Yupi?
Hii juzi alivyokupiga mwanaume.
Mtoto wangu. Aliposikia ananipiga, akakimbia kwa majirani, jamani mama anakufa. Baba amefunga mlango, kimbieni. Walipokimbia, aliposikia watu wako nje, ikabidi afungue mlango, akawatishia panga akakimbia. Ndio sasa watu wakapiga kelele, wakaja kuniokoa, kunipeleka hospitali.
Kwenye huo mkono kiganja kilitokea huko kabisa au wamekikata huko hospitalini?
Yaani ilibaki tu mnofu kidogo. Na titi nalo lilikuwa limening'inia.